Asanteni wote mnao subscribe. Kwa wale wageni, jina langu naitwa Shali, naishi Switzerland. Kuna jambo ambalo nimeulizwa hivi karibuni. Kuna mtu aliniuliza kwa nini Ulaya watu wana kazi mbili mbili. Kwa hiyo nataka nielezee tu kwa mfano Switzerland, ya? Kwa nini watu wana kazi mbili mbili? Hello, Hisi. Kwa nini watu wana kazi mbili mbili? Ukweli ni kwamba I say maisha ya huku ni very tight. Yani maisha ni tight. Utaiti wake ni hivi, unakuta mtu yani akiamka asubuhi vitu vingi vinamsubiria ambavyo mwisho wa mwezi anatakiwa alipie bills nyingi, na inategemeana na kazi anayoifanya. Kuna wengine ambao wana kazi ambazo ni nzuri zaidi, ambazo zinalipa vizuri, hana haja ya kuwa na kazi nyingine pembeni. Kwa hiyo maisha jinsi yalivyo tight, ndio maana inawaforce watu kuwa na kazi mbili tofauti au tatu. Wengine wanazo hadi tatu yani. Na kitu kingine ni kwamba huku unaweza ukafanya kazi kwa asilimia kadhaa, yani unaweza ukafanya kazi kwa asilimia 30, asilimia 60, asilimia 80, asilimia 100. Ile asilimia 100 manake unafanya kazi kuanzia asubuhi ya Jumatatu mpaka Ijumaa, manake yani kila siku, kila siku, yani ni siku nzima, afu ni kila siku mpaka Ijumaa. Weekend unakuwa labda ndo hivyo. Weekend ni siku zile ambazo sio siku za kazi. Kwa hiyo wengine unakuta wana kazi mbili mbili kwa sababu uchumi unakuta labda ni hautoshi, au msalari ya kazi ni moja anayoifanya haitoshi kukidhi mahitaji yake mengine. Kwa hiyo inabidi atafute kazi nyingine ya pembeni. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ambacho mimi nimekiona ambayo inaweza ikawa ni sababu pia, mfano kwa wale wazazi ambao ni familia, baba na mama. Unakuta mama siku nzima yupo nyumbani na watoto, alafu baba labda ndo anafanya kazi asilimia 100. Kwa hiyo mama kwa sababu anataka muda pia na wao na yeye wa kupumzika, sio muda wote kuwa na watoto muda wote. Kwa hiyo inabidi atafute kazi nyingine extra. Najua kulea watoto ni kazi. Kulea watoto ni kazi, kwa hiyo mzazi naye anatakiwa anatafuta, yani mama anatafuta kazi nyingine extra. Inawezekana anatafuta kazi nyingine extra kwa sababu hata uchumi anaopata baba, yani uchumi anaoleta baba, kwa pesa anaoleta baba nyumbani haitoshi. Inabidi tu atafute kazi extra ili waweze kukidhi mahitaji ya kulipa bili zao mwisho wa mwezi. Actually maisha sio kirahisi vile, ndio maana ukifikia hatua unahitaji kusafiri, unahitaji kula, unaona, na ukisafiri hasa hasa kwenda kipindi cha holidays, maana huku bwana mnyime mtu, unaweza ukamnyima mtu weekend au nini, lakini hakikisha usimnyime holiday. Kwa hiyo huku wanapenda sana kwenda holidays, na nafikiri holidays pia ni muhimu. Mnyime Mswisi chakula lakini usimnyime holiday. So hicho ndicho kitu ambacho kinafanya watu wengine wapate kazi mbili mbili, kwa sababu wanahitaji kuboost poketi zao kwa ajili ya vitu vingine extra, ambapo unajua ukipokea ukiwa na mshahara ambao unatosha sawa, na ku accommodate familia kama familia is not easy, hasa hasa kwenye mji wa Switzerland. Kwa hiyo familia inahitaji pesa nyingi. Mtoto mmoja wali estimate kwa mtoto mmoja unatumia Swiss franc 58 kwa mwaka. Swiss franc 58,000 kwa mwaka. 58,000 kwa mwaka ukipiga hesabu ni sawa sawa na milioni 100 na kitu. Milioni moja na kitu. Kwa hiyo ni pesa nyingi kwa mtoto huyo mmoja. Kwa hiyo ukipiga hesabu una watoto watatu, maana kila mtoto ana matumizi yake tofauti. So hivyo ndivyo vinavyowafanya watu wengine wapate kazi mbili mbili, na ni kwa sababu tu uchumi unakuta hautoshi na hawezi kukidhi mahitaji mengine. Jambo lingine ambalo Inaweza ikawa pia ni moja ya sababu ya watu kufanya kazi mbili mbili, kwa sababu wengine unakuta tayari wamesha staafu, kwa hiyo inabidi abusi nani kauchumi kake kidogo. Maana bwana huku ukishakuwa umezeeka bwana huku hakufai. Tolee mfano hapa napita sehemu ambako ni nyumba ya kulelea ya kulea wazee. Nyumba ya kulea wazee. Mbele yangu naiona hiyo ni nyumba ambayo inalea wazee. Na hiyo nyumba ili kila mzee aweze kuingia humo ndani, na nasemea kwa wale wazee ambao wanahitaji msaada na watoto wao hawana muda wa kuwatekea. Lakini ndio hivyo yani, ukizeeka Ulaya hakufai. Kwa hiyo hii ni nyumba ambayo kwa wanalea wazee. Na humo kwamba mzee analelewa, anapewa kila kitu. Yani anasaidiwa, anapewa chakula, anapewa na mtu wa kumwangalia, na inakuwa kama vile ni hospitali. Hata akiumwa inakuwa ni rahisi kumchukua kumpeleka hospitali. Yani humo humo kuna zingine ambazo humo humo kunakuwa na hospitali ndogo. Ila pale anapokuwa amepatwa na shida sana, ndipo wanamchukua wanampeleka hospitali kubwa. So kwa hiyo kabla watu hawajazeeka, hawajawa wazee kivile, kwa hiyo inawabidi sasa wahakikishe yani mifukoni mwao wana, yani pesa ile ambao wamekuwa wameitunza isiishe, kwamba wakizeeka wapate hela ya kuwatunza. Maanake huku wanatunzwa na hela na sio na familia. Eh? Wanatunzwa na hela na sio na familia. Wengine wana goals. Mfano wengine wanaweza kawa na goal yao, anunue nyumba, maana nyumba huku bwana kwa sasa hivi unasema ni vigumu sana kununua nyumba kwa wale watu wenye nani ya kawaida, salary ya kawaida. Lakini wale ambao walishaanza zamani kufanya kazi na wengine labda wana pesa kutoka kwa, wamerithi kutoka kwa ndugu zao, si nini, baba zao, au ya wana uwezo wa kununua nyumba. Kwa hiyo kuna na kwenda kununua nyumba huku lazima utoe, kukopa, eh? Unakopa kwanza kiasi, na kuna limit ya kiasi ambacho benki inakuambia utoe. Mfano inategemea na hiyo nyumba inauzwa kiasi gani. Kwa hiyo nafikiri haipungui chini ya Swiss franc 200,000, tuseme hiyo si dola 200,000 na kitu. Unatakiwa upeleke in cash ili benki iweze kukusaidia sasa kuanza kukupa deni la huo unatoa kila siku. So sababu ni, mimi naona sababu ni nyingi, hizo chache ninazozifahamu kwa nini watu wana kazi mbili mbili, ikiwa mojawapo ni kwamba uchumi hautoshi, inamfanya mtu afanye kazi mbili tatu kwa wiki, na inategemea na sehemu hiyo anayofanya kazi, kwa sababu una uwezo ukapata kazi ya asilimia 30, asilimia 60, asilimia labda 80, na wewe unataka kufanya kazi ya full time, mfano ya asilimia 100, na ukakosa. Kwa hiyo inabidi sasa utafute kazi nyingine pembeni ambayo inaweza ika. Ni kazi gani ambazo zinapatikana Switzerland? Ni nyingi kwa kweli, inategemea na wewe mwenyewe umesomea kitu gani, unapenda kitu gani. Kuna kazi zingine ambazo hahitaji hata kusomea, lakini knowledge ya language unahitaji. Nafikiri nitakuwa nazungumza siku nyingine kuhusiana na kazi gani ambazo zinapatikana Switzerland mtu anaweza kafanya. Maana najua huku kuna zile kazi zile ndogo zile wazawa hawataki kuzifanya, lakini wengi wao wanaozifanyaga hizo kazi ni wale ambao ni wahamiaji. Wahamiaji ndio wanazikava hizo kazi ndogo ndogo ambazo wazawa hawataki kuzifanya. So siku nyingine nitakuwa nazungumzia kuhusiana na kazi ambazo zinapatikana. Yeah? Leo tu nilikuwa nataka nizungumzie hili swala, kwa nini watu wana kazi mbili mbili. Maisha bwana, maisha sio easy. Maana ukienda dukani ukinunua mfuko mmoja wa chakula almost Swiss franc 100 na kitu, mia moja, 150. Sasa chini, sio chini ya 300,000 hiyo mfuko mmoja. Hapo ndo unakuta una familia ya watu watano. So it's expensive, really expensive. Inahitaji mtu awe tayari ana kiasi cha kutosha mfukoni. So lazima ufanye kazi mbili tatu. Ukiwa na uwezo mume wako au wewe mwenyewe mwanamke, ukiwa na uwezo wa kupata kiasi cha pesa kila mwezi, sio chini ya 10,000, ya Swiss franc 10,000 au tuseme 8,000, Yani US dola 8,000. Kwa hiyo ni una uwezo wa accommodate. Kama ni watu wawili, wote wawili mnaweza ku accommodate vizuri sana familia yenu na hamna haja kuwa na kazi mbili mbili. Lakini kwa wale ambao ni wana minimum wages, inawalazimu tu kutafuta kazi mbili tofauti ili aweze kuziboost familia. Ya, boost familia, kusafiri na mambo ya luxury jamani, pia yanahitajika uwe na pesa. So nitakuwa na posti videos mbalimbali kila baada ya muda. Kwa hiyo usisahau kumwalika na mwenzako. Karibu tukutane kwenye video inayofuata nyingine. Asante.